Mauaji ya Kifo sehemu ya 9. Karibu mpenzi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Simulizi hii inaitoka kwa njia sauti na Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Tuendelee pale ambapo tulipoishia. Ulipita mwezi mmoja na siku kadhaa, nadhani siku zote hizo Zigadu hakuwa amefanikiwa kujua lolote kuhusu ufunguo na yale maneno aliyoyaona. Kwa kuwa siku zote hakuwa ameambiwa lolote kuhusu matumizi ya funguo zile na maneno yake, jambo moja aliamua kulifanya baada ya kuwa amefikiria kwa kina sana. Alichukua maneno fulani aliyokuwa ameandika kwenye kitabu cha kumbukumbu. Maneno yale aliyaunganisha na lile neno alilolikuta kwenye ufunguo wa chumba namba 105. Maneno yale aliamua kuyafanya kama utangulizi wake ama wakati wa umalizaji wa nyimbo zake. Maneno yale aliyatamka kila mwishoni ama mwanzoni mwa nyimbo. Kwa kuwa ilizoeleka na kuonekana ni kibwagizo maridadi, mashabiki na wasanii wenzake waliamua kuyatumia na wengine walimuita jina. Maneno yale aliyapata baada ya kuwa yamemvutia kukaa pamoja, na hakujua ipo siku yangeliweza kumpa msaada ambao aliuhitaji. Yeye aliimba na kuyafurahia huku akifanya jitihada ili kutatua fumbo alilokutana nalo kwenye ufunguo wa chumba namba 105. Ilitokea kuwa kawaida kumsikia akiyatamka, kuvutia na alipendeza kwenye kila wimbo. Maneno hayo yalikuwa ni utambulisho wake tosha nje na ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa kuwa alipendwa sana, yakaliwa jina la Zigadu, mtoto wa makeup. Badala yake mashabiki wa bendi ya Azi walianza kumuita Zigadu Cobra, mzee wa quid pro quo. Kupendwa kwa kibwagizo hiko kulimshawishi kutafuta maana ya quid pro quo. Maana yake ilianza kumpa mwanga katika sakata hilo alilokuwa akifuatilia. Quid pro quo ilimaanisha maridhiano baina ya pande mbili, makubaliano muhimu, mfano nipe nikupe, au kinitendea na mimi nitakutendea. Ilikuwa ni neno lililotangaza ulipizaji kwa maana yoyote ile, iwe nzuri ama mbaya. Zigadu aliamua iwe nisaidie nikusaidie. Hivyo ikawa kama ameandika kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, Cobra Quid Pro Quo, akiwa na maana ya Cobra nisaidie nikusaidie. Umaarufu wa msanii Zigadu almaarufu Cobra Quid Pro Quo ulimuibua mtu mmoja aliyekuwa anaishi pembezoni kidogo mwa mji wa Dodoma. Mtu yule alikuwa anafanya kazi ya kuchinja mbuzi kwenye machinjio ya Msalato na kuuza mnadani. Ilikuwa ni biashara iliyompa na kumridhisha kwa kipato chake. Uchangamfu na upole wake ulimfanya awe ni mtu wa watu katika mji ule mdogo. Katika mji ule mdogo wa Msalato, jina lake lilienea kila kona ya mtaa wa Msalato. Hakuna ambaye ulimuuliza jina la Ankodongo akujibu hamjui. Alijulikana kwa watoto, vijana, wazee. Umaarufu wake ulikuwa hauna mfano. Watu wengi walichukulia kama mfano bora wa kuigwa. Kwa vile alivyokuwa akijitoa katika jamii, alishiriki kila aina ya tukio, liwe la faraha, liwe la furaha ama la majonzi. Ankodongo aliupokea umaarufu wa Zigadu kama ambavyo watu wengine waliupokea. Mara kwa mara alikuwa akikaa na kusikiliza baadhi ya nyimbo alizoimba na alijikuta akizipenda sana. Kila wimbo mpya wa bendi ya Azi ulipotoka, alijikuta hapendi kuukosa. Hakupenda kuzikosa kwa sababu kuna kitu kilianza kumvutia kwenye zile nyimbo. Maneno ya mwisho ama mwanzo yalianza kuvuta hisia zake, na mara nyingi yalijirudia kwenye zile nyimbo alizoimba Zigadu. Yanaweza kuwa maneno aliyojitungia, alijiuliza siku moja akiwa peke yake kwenye chumba chake cha kupanga. Alisimama na kwenda kuchukua kiteza mbali cha redio yake. Kiteza mbali kilikuwa kimefunikwa na magazeti matatu ya makampuni matatu tofauti. Alichukua gazeti moja kwa mkono wake wa kushoto huku wa kulia ukiwa na kiteza mbali, na alianza kurudisha nyuma wimbo aliokuwa anausikiliza. Alirudisha hadi sehemu aliyohitaji, kisha akawa makini kusikiliza kile alichokusudia kukisikiliza. Cobra Q Pro Q. Alisikiliza kwa umakini mkubwa huku akikunja uso wake kwa tafakuri. Haiwezi kuwa kweli bwana, pengine ufanano tu, aliwaza huku akitupa kitandani kiteza mbali cha redio yake. Macho yake aliyapeleka kwenye gazeti iliyokuwa mkononi mwake. Lilikuwa ni gazeti la kuweka habari la mwaka 2012. Gazeti lile lilikuwa limepambwa na kichwa cha habari kilichosomeka hivi: ni msiba mzito, vijana wa kujitolea Waliokuwa mafunzoni waungua moto. Alifunua kurasa wa kwanza na kuanza kusoma. Haikuwa mara ya kwanza kulisoma. Alisoma zaidi ya mara 10 katika miaka yote aliyohifadhi. Alihifadhi kwa sababu alizozijua yeye. Wakati alipokuwa anasoma alijikuta akisita kuendelea. Baada ya wimbo mwingine kupigwa na akasikia tena, mbona kama naitwa mimi? Alijisemea huku akiwa bado amepakata gazeti lake. Haiwezi kuwa bahati mbaya bwana, alisema na kunyamaza baada ya kusikia tena maneno yale katikati ya ule wimbo. Kifo aliniachia fumbo kubwa sana, lakini tangu aniachie sijawahi kusikia maneno hayo zaidi ya kwenye hizi nyimbo, alijiwazia huku akitupa gazeti lake chini. Wajinga waliamua kudanganya idadi ya vijana waliokufa kwenye moto ule. Inashangaza kambi yote kuungua, lakini inashangaza zaidi kwa Kanali Bengo kujiua. Aliwaza tena huku akichukua gazeti lingine lililokuwa juu ya redio yake. Lilikuwa ni gazeti la Mzinga toleo mwaka 2012 lenye kichwa cha habari, moto wa ajabu wasababisha kanali wa jeshi kujiua. Hawa ni wapumbavu sana, japo naamini alijiua kwa sababu kubwa zaidi ya huu moto, alijisemea kwa sauti ndogo huku akifunua kurasa wa kwanza ulikuwa na habari ile ndefu zaidi. Hakuisoma na badala yake maneno aliyosikia yakiimbwa na Zidigado yajirudia tena kichwani mwake. Kobra ni mimi na quid pro quo ni maneno alionambia Kifo, na sasa sijui alipo. Inaweza kuwa ni wito naitwa. Kobra alijiuliza huku akikaa kitandani na kulifunika gazeti lile. Mawazo mengi yalipita kichwani mwake. Alijiuliza maswali mengi kuhusu mtu aliyekuwa akiitwa Kifo ambaye walikutana miaka kadhaa huko nyuma. Kwa muda mfupi alikutana naye, aligundua kuwa hakuwa mtu wa kawaida na alikuwa ni mtu mwenye mambo mengi kichwani mwake. Bahati mbaya hawakuwahi kukaa na kujadili hayo mambo kwa kirefu, na badala yake walitenganishwa bila wao kupenda. Na kuanzia wakati huo alijikuta akikutana na misukosuko ambayo hakuwa akifahamu chanzo chake ni nini. Wakati akitarajia kuanza kuchunguza chanzo cha misukosuko hiyo, ghafla alijikuta akibambikiwa kesi mbaya iliyohusu kazi. Kesi hiyo ilimuondoa kazini na aliamua kwenda kuishi Dodoma. Yule jamaa alikuwa anamaanisha nini? Alijisemea tena baada ya kufunga kumbukumbu mbaya kwake. Alipiga hatua fupi na kufikia begi dogo alilokuwa ameitundika ukutani. Alifungua na kuingiza mkono, na alipotoa ulikuwa umeshika noti ya shilingi 20,000. Ilikuwa ni noti ya zamani sana na ilikuwa na picha ya rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliitizama kwa sekunde kadhaa kisha alirudisha kwenye begi na kulala kitandani. Huyu bwana alinipa hii pesa na kunitamkia yale maneno ambayo nasikia kwenye huu wimbo, alijisemea huku macho yake akielekeza juu na asijue anachotazama. Alitumia zaidi ya dakika 5 kutafakari, kisha aliinuka na kutazama saa yake ya mkononi ambayo ilimuonyesha ilikuwa ni saa 7:30 mchana. Niliapa kutokufuatilia hili swala. Liniondoa kazini bila sababu za msingi. Lakini naona kuna kitu kinanisukuma kulifuatilia na ninaona naweza kuungana na moto ambao uliua vijana waliojitolea. Aliwaza huku akiinama kwenye uvungu wa kitanda na alitoa kiboksi na kulifungua. Macho yake yalikutana na nguo nyeusi, suruali na fulana pamoja na raba. Nguo hizo alizihifadhi kwa muda mrefu sana. Zilikuwa ni nguo ambazo alipendelea kuzivaa wakati wa mazoezi na alihifadhi kwenye boksi kwa sababu aliamua kuachana kabisa na mazoezi. Aliamua kuishi maisha ya kawaida bila kuzua taharuki kwa watu waliomzunguka. Nitazivaa leo usiku. Ninahitaji kuonana na huyu Zidigado, alijisemea huku akikunjua suruali yake na kuitazama kwa umakini mkubwa. Alikuwa anapima ubora wake. Wiki moja baadaye, Zigado alikuwa jukwaani akiendelea kutumbuiza. Mashabiki wa bendi ya Azi walikuwa wamesimama wakiimba naye kwa furaha. Ukumbi ulikuwa umejaa pomoni. Vijana na wazee walikuwa wenye mapenzi na nyimbo za bendi. Walikuwa wakicheza pamoja bila kujali tofauti ya umri wao. Miongoni mwa watu walikuwa wanaofurahia utumbuizaji wake walikuwa ni Cholo na Podo. Wao walikuwa wanamtizama bila kucheza. Walimtizama kila kitu alichokuwa anafanya hatua kwa hatua. Miondoko yake haionyeshi kama ni mtu mwenye uelewa na mapigano, Cholo alimwambia Podo. Ni kweli, lakini roho yangu imekataa kumwamini kabisa, Podo alimwambia Cholo. Tangu tuanze kumfuatilia sijaona sehemu ambayo inashawishi kuendelea kumfuatilia, Cholo alisema. Hofu yangu ipo kwenye aina ya mavazi yake. Hajawahi kuvua kofia yake na miwani. Mtu gani anavaa miwani gizani? Kwa hiyo unasema nini kuhusu huyu mtu? Tumbane tu tuone mwelekeo wake.
Inaweza kuleta shida nyingine, kumbuka. Huyu ni msanii wa chama kikubwa. Pia tukimbana na kumwachia anaweza kuwa hana kifua na akamwaga magazetini. Sasa tufanyaje? Ngoja nitangulie kule vyooni. Huwa anaenda mara kwa mara. Cholo alisema huku akianza kupiga hatua zake kuelekea upande ambao kulikuwa na maliwato zilizokuwa maalum kwa ajili ya wasanii wa Azibendi. Wakati Cholo anaelekea upande wa maliwato, Zigidu yeye alikuwa anamalizia zamu yake ya kutumbuiza na kuiweka chini maiki aliyokuwa anaitumia. Ilikuwa ni kawaida kwake kumaliza kutumbuiza na kuelekea maliwatoni ambapo huvua kofia na miwani kisha kujimwagia maji kichwani mwake ili kupunguza joto mwilini mwake. Alishuka jukwaani na kwenda upande uliokuwa na maliwato. Alifungua mlango na kuingia kwenye korido iliyotenganisha vyumba vya choo na sehemu ya mfereji wa haja ndogo. Kwa yeyote ambaye alihitaji kutumia sehemu hiyo, alipiga hatua mbili na kuingia kwenye choo kilichokuwa upande wa kushoto. Huku alifanya kilichompeleka, kisha akatoka na kuelekea upande kulikokuwa na sinki maalum la kunawia mikono, huku kukiwa na kioo kikubwa. Alianza kunawa mikono, kisha alilowesha kitambaa na kujifuta jasho. Kisha alipeleka macho kwenye kioo kilichokuwa mbele yake. Hakuwa peke yake, nyuma yake kuwa kumesimama mtu akitazama kioo. Hakujua aliingia saa ngapi pale na aliingia kutumia njia gani ambayo ilimfanya asimuone. Mapigo yake yalidunda kwa kasi kubwa. Joto lilikuwa limepungua, lilianza kuongezeka kwa kasi. Mtu aliyekuwa nyuma yake alimfahamu vizuri sana na hajawahi kumsahau hata siku moja. Alishusha pumzi nyingi na kuinama kwa lengo la kuchota maji kwenye viganja vya mikono yake. Nahitaji kutumia hilo sinki bwana mdogo. Cholo alinguruma. Lakini kuna sinki lingine hapo. Kwa nini usilitumie hilo? Zigadu alimuuliza huku akifungua bomba la maji. Hili ndio sahihi kwangu, Cholo alijibu. Zigadu hakutaka kuendelea kubishana naye, alinyanyuka na kutupia kofia kisha miwani yake na kutoka nje ya vyumba hivyo vya maliwato. Baada ya Zidi kutoka, Cholo alibaki peke yake. Alianza kumfikiria upya bwana Zidigado. Yule dogo hakuwa na ilikovu la jicho. Aliwaza huku akiwa bado amesimama na macho yake akiwa ameelekeza kwenye kioo. Aliwaza kwa zaidi ya dakika 3, kisha alianza kupiga hatua kutoka. Ghafla alisita. Nimeona kovu kwenye shingo yake. Ah. Aliunguruma kwa sauti baada ya kukumbuka aliona kovu kwenye shingo ya Zidigado. Kovu lile analikumbuka aliliweka yeye na kisu chake kikali. Ni yeye bwana, alisema huku akifanya haraka kutoka nje. Haraka haraka alienda alipomwacha Podo. Upo sahihi. Ni yule bwana mdogo ambaye alituponyoka siku ile baada ya yule bwege kutokea. Cholo alimwambia Podo huku akiwa anatizama jukwaani. Hii tatizo ese. Podo aliongea kwa kuhamaki. Jukwaani simuoni, yuko wapi ubwege? Alipotoka kule vyooni nimeona ameenda nyuma ya jukwaa. Tumgoje nje, Cholo alisema huku akianza kupiga hatua kutoka ukumbini. Zigadu baada ya kutoka maliwatoni, akili yake haikuwa ikifanya kazi sawasawa. Uwepo wa Cholo nyuma yake ulikuwa ni ujumbe tosha kuwa hayuko salama. Hawana hakika kama ni mimi, ila inanilazimu kuondoka hapa Dodoma usiku huu, si salama tena, alijisemea huku akirudisha nguo kwenye begi lake dogo na kubeba mgongoni. Vipi Kobra, mbona hea hea? Msanii mwenzake alimuuliza baada ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na kisha kumkuta akiwa bize. Kuna dharura kidogo, inabidi nifike geto mara moja, alijibu. Ah, lakini si unajua utaratibu, lazima utoe taarifa ya dharura kwa meneja. Usijali, nitawasiliana naye. Shemeji amekuita usiku huu nini? Ah, wapi? Hauna shemeji hapo gogoni wewe. Acha masiara. Kwa hiyo unapiga puchwa? Acha masiara bwana. Haya bwana. Ngoja niwashtue washikaji wasije kukuita jukwaani. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Zigadu alimjibu huku akimalizia kufunga begi lake na kuanza kuondoka kwa kutumia mlango maalum wa kuingilia au kutokea nyuma ya jukwaa. Zigadu alitoka nje akiwa na begi lake mgongoni. Alitazama magari kadhaa ambayo yalikuwa yameegeshwa upande huo. Aliona gari la bendi likiwa limeegeshwa mbali kidogo na magari mengine. Aliwaza haraka hatua za kuchukua ili aweze kujinusuru na kundi la Cholo. Pikipiki. Aliwaza kutumia pikipiki ili mtoe nje ya mji wa Dodoma usiku ule. Lakini wakati anaangaza huku na kule aligundua kitu ambacho kilianza kumpa mashaka. Nje kulikuwa na ukimya wa kutisha, tofauti na ilivyozoeleka. Hakukuwa na ulinzi kutoka jeshi la polisi, ambapo wakati anaingia kulikuwa na magari zaidi ya 4 yaliyojaa maofisa na bunduki zao. Alishangaa kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwa jeshi la polisi kuweka ulinzi kila bendi yao ilipotumbuiza. Wasiwasi ulianza kumjaa na haraka alitoka upande huo wa kuingilia wasanii na alielekea upande wa geti kuu ambalo huingilia watu wote wa kulipia kiingilio au bila kiingilio. Huko nako alikutana na hali ile ile. Hakukuwa na polisi wala walinzi wa kawaida, na geti lilikuwa limefungwa, ikiwa na maana hakuruhusiwa mtu kuingia wala kutoka. Kwake ilikuwa ni ishara mbaya. Aliamini mambo tayari yameshakaa ovyo na mlengwa ni yeye, na waliacha mlango ule aliyotokea kwa kuwa walijua ni lazima atatoka kabla ya muda. Huyu mtu ana nguvu sana, inakuwaje anakuwa anafanya mambo kwa weledi namna hii? Alijisemea huku akiwa ameanza kutoka kwenye maegesho kwa lengo la kuvuka barabara na kwenda upande ambao kulikuwa na bodaboda. Alivuka barabara na kuanza kutembea huku akitizama kila upande kwa umakini mkubwa. Alitembea huku roho yake juu na mawazo lukuki alipita kichwani mwake bila mpangilio. Wamenijuaje wajinga hao? Alijisemea huku akikamata kichochoro kilichokuwa kinapita karibu na maktaba ya mkoa. Wakati alipokuwa akimaliza kichochoro kile, alihisi ya kuwa peke yake, na alipogeuka aliweza kumwona mtu akiwa nyuma yake akimfuata kwa kasi. Hakutaka kujiuliza mara mbili. Haraka naye aliongeza mwendo, nusu akimbie na nusu atembee. Lakini kila alipojaribu kumpoteza mtu yule haikuwezekana, na badala yake alizidi kuwa karibu naye. Nini kiliendelea? Mimi sijui, wewe hujui. Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea.